Kuna jambo dogo tu mimi nitalikumbushia, ni swala la kuingia na kutoka kazini. Unaona, ni vyema tuzingatie, sote ni watu wazima. Unaona, si kama unakuja kwa ajili ya bosi hapa mwenyekiti, lakini unakuja kama moral responsibility. Chelewa kwako panapunguza ufanisi, panapunguza vile vile watu kupata haki zao. Swala jingine ni usiri. Usiri wa majukumu yetu au mambo ambayo tunafanya. Kuna mafaili hapa yanawekwa, unaona, kuna haki za watu zinakuja, mnasikiliza watu na vitu kama hivyo. Tujitahidi. Na usiri si kwa hawa mwenyekiti na makamu mwenyekiti peke yake au wale mahakimu wetu, si hivyo tu, hata sisi wafanyakazi wa kawaida kuweza kusikia mambo yaishie hapa hapa ni vyema.
Ukienda katika sehemu ya 4 ya kanuni ya utumishi inazungumzia maadili katika utendaji kazi. Jambo moja muhimu linazungumziwa kuwahudumia watu kwa mujibu wa maadili, taaluma na utaratibu ambao utakuwa haukiuki sheria na kanuni. Lakini pia sehemu hiyo ya 4 ya kanuni ya utumishi inazungumzia mashirikiano katika kazi. Kila mmoja anapotimiza wajibu wake tunakuta taasisi imetimiza wajibu. Dhamira kuu ya kuundwa kwa taasisi hii ni kuhakikisha masuala ya migogoro ya ardhi yanapata suluhu katika muda mfupi.
Waasa na wenzangu na nawashajihisha na wenzangu kwamba tuwatumikie wenzetu kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa moyo thabiti kabisa. Tujitahidi, tushirikiane, tuongeze mashirikiano zaidi, tuondoe ule uchovu tuanze kuondoa kwa nguvu zaidi. Tumejitahidi, lakini tuongeze kasi zaidi ili kwamba tutoe faraja kwa wenzetu na viongozi wetu watuone kwamba kweli tunaunga mkono. Si namna ya kuwaunga mkono viongozi wetu ni kufanya kazi kwa bidii.